Kuna nini mmekuta nyumbani kwenu? Mmekuta nini? Kuna kitu nakiona nyumbani kwenu. Kuna nini mmekuta nyumbani kwenu? Okay, hebu Mage njoo. Give me true. Lord Jesus, give me true. Hey, open the fire of heaven. Eti Mage, kuna nini? Mmekuta nini kwenu?
Kwetu leo au
Leo au siku zozote hakuna kitu mmekuta kwenu cha ajabu?
Kitu ambacho cha ajabu tumekuta leo, nilikuwa nimeamka asubuhi nikawa nataka nije huko kanisani. Hasa kwa kuna mama ambaye mgeni ambaye jana tulikuwa tukuja naye asubuhi, nikawa namwandalia maji ya kwenda kuoga. Hasa kama kuna kitu tukaniambia nizunguruke nyuma pale ambapo bafuni, afu kwa pembeni kwa kuna shimo la matakataka. Baada ya kuzunguka pale kuja kuangalia hivi kwa nyuma nakuta kama kuna ilizi, lakini baada ya kuona ile ilizi sasa nikasema ngoja niende nikamwambie mama. Tena leo ikasema ngoja nirudi tena niangalie. Kuja kuangalia hivi nikaona sioni. Nilipoenda nyumbani nikamwambia mama tukirudi kanisani kuna kitu nitakwambia, ndio hicho tu.
Lini hiyo?
Ilikuwa leo.
Leo.
Tukawa tunajiandaa kuja kanisani huko.
Okay. Ulipofika hapa kuna mtu uliongea naye?
Nilipofika hapa wala sikumueleza mtu yote tu, nikawa nimebakia kimya.
Okay. Ulikuta ilizi. We mama alikwambia?
Ndio, asubuhi vile kashajiandaa anataka kuja huku kanisani, yupo na mgeni. Akasema mama, tukirudi kanisani kuna kitu nataka nikwambie. Sasa mimi sikumuuliza sana kwa sababu akawa na haraka, anasema tunawahi ibada na nina mgeni. Nikasema haya, tutaongea baadaye.
Okay. Hiyo ilizi kwa hapo ulioikuta?
Mimi niliangalia tu nikaona kule nyuma tena mama, nikaenda kuangalia nikaona kama hamna.
Okay. Wakati niko hapa namaliza kufundisha, naongoza maombi. Opasa kama suria. Nikasafiri kwenye ulimwengu wa roho. Nikafika kwenye nyumba yenu. Kakuta huu ni mlango. Kwenye mlango pembe, kwenye milango kakuta kuna ilizi imechimbiwa pale. Ilizi ina rangi nyekundu. Inaona katika roho hii ni rangi nyekundu, ila iko kwenye kona. Na afu baadaye nikasikia sauti inaniambia usipoikitoa hichi kitu hapa, nikaa kama nimehama sasa, na usipokitoa hichi kitu hapa kuna kitu kikubwa kitatokea kwenye familia, alafu itakuwa ni aibu kubwa sana kwenye kanisa. Mwisho wa kunukuu. Hichi kitu kimeletwa sio muda mrefu sana, namzungumza sio siku nyingi. Kuna kitu kimetumwa kuja kupiga familia yenu, na nikitakuwa ni kitu ambacho hata atasema nabii alikuwa wapi kama nabii kweli. Ndicho kitu Mungu alichoniambia. Akanambia mwambie, akanambia tena mwambie mbele za watu, kwa sababu kuna kitu kitakuja, wengi watasema mbona hukuona. Kwa hiyo kwenye nyumba, hebu naomba niagize watu waende. Amen. Sema fire. Okay, kwa sababu ninaona ilizi ni nyekundu, Romi hampazovika pale. Na ndani ya hiyo ilizi ninaona sindano. Ile ilizi naona sindano.
Sindano, I don't know kama ndio ilizi uliyoiona nyingine, wenda zikawa ni nyingi, lakini nachokiona mimi naona ilizi nyekundu, alafu naona ndani sindano kwenye hiyo ilizi. Alafu kuna vitu vingi, kuna mambo ya kishirikina mle, ila naona sindano. Ile sindano kuna vitu vimenyunyiziwa kwamba kama vile sindano inavyoleta maumivu ikimchoma, tunatuma tena maumivu kwenye familia, ambao maumivu yatakuwa ni makubwa kuliko yale ya kwanza. Sasa ninaomba, hebu inuka Mage sasa hivi. Naomba ende na vijana wawili na shujaa wangu nyinyi. Neni pale. Naomba nenda na Mage. Kaitafuteni kwanza ile ambayo umesema umeikuta, yamkini kaa ndio hiyo. Alafu mkachimbe kwenye kona za nyumba kwa nje, kwenye kona za mbele. Jitahidi kuchimba vizuri. Malaika atawasaidia, mtaiona tu. Jitahidini kuchimba kwenye kona, kona na hii kona, kuna kitu mtakiona. Uitafute na mburi uliona, yamkini pia ndio hiyo. Mkaje nayo hapa kanisani. Sasa hivi naomba wale vijana walioenda kule waje hapo. Okay? Mmekutaje?
Bwana Yesu asifiwe. Tumeenda mpaka pale eneo la mahali wanapoishi. Tumeenda tukafuata maelekezo kama tulivyopewa na baba. Tumefika, ni kweli katuonyesha nyumba mbili, akasema kuna wapangaji na ambayo ya kwetu tunaoishi. Kwamba tupeleka nyumba mnaoishi. Tumefika pale kweli, tumefuata maelekezo. Tumefika kwenye mlango, nyumba imeangalia mahali kama nilikusema mimi huku. Nimefika hivi tukaangalia mkono wa kushoto, kwenye kona mkono wa kushoto. Kweli tumechimba tukakuta herizi.
Hebu itoe tu hiyo. Naomba mchungaji njoo, weka hapo. Mchungaji njoo, mseme mkapiga shoti hapo. Hebu mwaga hapo chini tuone mzigo huu kwanza ukoje. Kuna wengine hawaamini. Hebu wamulikie pale. Nilisema ilizi ya rangi gani? Mlika pale. Mwambie mwenzako Mungu afanye nini muamini kama yupo. Mlika pale. Screen kabisa, nini zoom kabisa. Ehe, iko wapi sindano? Ndio hii hapa. Izumishe kabisa. Maana kuna watu wengine ni nandi, ni Tomaso. Hebu nipe kijiti hapo. Nipe kijiti. Nipe kijiti. Sema umuhimu wa kuwa na nabii. Leta kijiti hapo. Tuzumu vizuri. Mbieni Mungu nye dunia imeharibika sana. Roma subihenga. Sogeza hapa. Ehe. Hii hapa sindano. Hii ndio ilizi yenyewe. Naiona eh? Naiona hapo. Tawekea TV huko. Umeona maajabu haya? Unashangaa familia walikuwa wazima, unashangaa inainuka tatizo ghafla. Haleluya. Kuta matatizo, kila tatizo unaloliona linatokea. Kila tatizo unaloliona linatokea, nyuma yake lina sababu. Amen. Naomba mafuta imwage chini hapo. Toso marakata. Reba sakati soto.
Basutia bakata. Posinga la basovea. Kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa kutakuwa na uchawi juu ya Yakobo, wala hakutakuwa na uganga juu ya Israeli. Kila giza lilikuwa imepandwa kwenye ilizi hii, kile ambacho mlikusudia nyinyi wachawi nimekijua, ninakiua kwa jina la Yesu Kristo. Kilichopangwa juu ya familia na kirudisha kwenu kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho mlikusudia kitokee kwenye familia kikarudie nyie. Ramasubre katapapa. Ninaua nguvu ya ilizi hii. Kila maagano yaliyotamkwa, kila maneno yaliyotamkwa, pose kantalabaso ko prende kampasove tariakanta la baba soko prendivia fosibre kataya remasokote, kila maagano ya majini, manuizi ya majini, kwa jina la Yesu Kristo imekwisha. Niwekea mafuta mkono. Inueni mikono juu na ramasokope. Watu wenu wale wengine wako wapi? Mmekuja nao? Okay, siogope. Na hapa mafuta mpeleke. Sogee. Imetosha. Na simama juu wangu. Ninaomba maji. Prosokomprasatakapa. Ulichokusudia juu ya familia, shetani umeaibika kwa jina la Yesu Kristo. Na mikono mwanangu. Mwe na amani.